Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda, asanteni sana kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, kuuliza maswali. Ninafurahi sana ninapopata maswali. Asanteni sana kwa kunipigia simu pia. Ninawashukuru sana, nawapenda sana. Bila nyinyi singefika hapa kwa kweli. Na appreciate kuwepo kwenu kwangu ni muhimu sana. Yaani ninawapenda, ninawathamini, ninawajali. Na ndio maana kila kitu kidogo kikubwa na kuonyesha, ili kwamba na wewe pengine unaweza ukajaribu kufanya kikakusaidia kwa leo, kesho, kesho kutwa, kwako, watoto, wajukuu zako, pengine hata vitukuu vyako. Ndio maana nakuletea mambo kem kem. Leo ni Jumapili. I'm very happy, I'm very happy, happy. I'm the most happiest woman in this earth. Kwa sababu nguruwe wangu wawili, mmoja amezaa tarehe 16 watoto 8, mwingine kazaa tarehe 18 watoto 8 tena. Kwa hiyo nimefurahi, namshukuru Mungu, naomba Mungu anipe tu nguvu niweze kuwalisha, kuwatunza, waweze kukua vizuri. Yeah. Lakini pia namshukuru Mungu nimefanikiwa kupata mbegu nyingi sana ya nazi, lakini bado naendelea kusaka mbegu za nazi ili ninapokwenda kule Songea basi niwe na nazi nyingi, niweze kupanda hata eka 3, eka 4 walao, hata eka 5 hivi. Kwa hiyo bado nasaka nazi, bado nasaka mbegu, sio za kutafuta, ni kuonana na mwenye mti na kumwambia bwana, kama una nazi zilizokomaa naomba mbegu, basi anakupa nazi moja shilingi 3,000. Lakini kwa sababu ni mbegu, anajua unaenda kupanda na unaenda kuzalisha. Lakini ukitaka ile iliyooteshwa kabisa imeanza kuchomoka hivi, ile inauzwa shilingi 6,000, 7,000. Wengine wanauza mpaka shilingi 10,000 kwa sababu nazi zao, kuna nazi za muda mrefu, kuna nazi za muda mfupi. Kwa hiyo ni wewe tu unachagua. Za muda mfupi miaka 5 zinaanza kuzaa na zinazaa ziko hapa. Unachuma tu hivi, uhitaji kupanda kwenye ngazi. Lakini kuna nyingine ni zinazaa mpaka miaka 10 ndo zinaanza kuzaa. Zile zinakuwa ndefu, zinaenda kuzalia kule juu, lakini zinazaa sana. Hata hizi zinazozalia hapa pia zinazaa sana. Kwa hiyo wewe tu ndo chaguo lako sasa, unataka upande nini. Nazi unaweza ukapanda shambani, nazi unaweza ukapanda nyumbani ukazunguka mpaka wako. Kwa hiyo kila siku unatungua nazi unawauzia watu, kila siku unatungua nazi unakula, vitu kama hivyo. Leo niko hapa kuwapongeza, lakini niko hapa pia kuwashukuru, lakini niko hapa pia kujibu maswali. Watu wananiuliza sana, una vifaranga vya broiler? Watu wananiuliza unalisha nini broiler? Watu wananiuliza lini utaingiza tena broiler jamani? Lini utaingiza kuku madam? Niliwaambia kwamba nina break kidogo kwa sababu nina mambo fulani ya msingi ya kufanya ya familia. Unajua Biblia inatuambia tuwajali wazazi. Kwa hiyo kuna jambo fulani ambalo nataka nimfanyie mama yangu kule aliko, ili kwamba awe kwenye mazingira fulani na yeye at least yawe yanaonekana yana uhai. Kwa hiyo kuna mambo fulani fulani ambayo nataka nikafanye huku, pamoja na kumpandia baadhi ya nazi pale nyumbani na shambani, lakini kuna mambo mengine ya kwenda kufanya. Nataka nikampandie migomba, nikampandie maparachichi, nikampandie minazi michache, nikampandie machungwa, nikampandie malimau. Maana eneo liko kubwa alafu jeupe. Ni mahindi tu analima masika basi, mahindi tu analima masika basi. So nimeamua na yeye nikamfanyie vitu kama hivyo, at least na yeye awe na vivuli pale kwake. Kwa hiyo hayo yote yanahitaji maandalizi, lakini pia nilishawahi kuambia kwamba naandaa kisima cha samaki. Kwa hiyo pia niko busy sana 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 kwa ajili ya kutafuta materials ya kuandaa hivyo visima, lakini niko busy kwa ajili ya kutafuta aina ya samaki, tilapia, fish o perege au sijui mnaita sato. Kwa hiyo ni katika hali ya kuchagua na nini. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi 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 mengi, lakini hilo alinizuii kujibu maswali yenu. Karibu sana kwenye channel yetu, hii ni Kadala TV kutoka Tanzania. Nawapenda sana jamani, na ninawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribers. We are on the way to 5000 subscribers. Tunaelekea kutafuta subscribers 5,000. Tuko 4,000, tunaelekea kutafuta subscribers 5,000. Ninakuomba tu uendelee kusubscribe na kuomba ushare video kwa wengine ili nao wajiunge katika Kadala team na waweze kusubscribe, tuzidi kusonga mbele. Ya, waliniuliza chakula gani unalisha. Mimi nalisha chakula cha aina ya pellets. Sijawahi kulisha mashi. Wakati najifunza ufugaji, nilijifunza kuhusu ufugaji wa aina yote. Mash, chakula cha kuchanganya na chakula cha pellets. Kwa hiyo mimi nilichagua pellets kwa sababu najua kile chakula akishaweka tu hapa kinayeyuka. Usione vile chenga. Kikishagusa tu liquid kidogo kinayeyuka.
Kwa hiyo hakimsumbui kuku kula. Kwa hiyo nilichagua pellets kwa sababu najua pellets ni rahisi sana kuku kushiba kwa urahisi. Ndio maana nilichagua pellets. Sijawahi kulisha mash. Kwa hiyo mimi nalisha pellets, lakini nalisha Silverland, nalisha na Backbone. Hizo kampuni mbili ndo nalisha chakula changu. Starter Silver, starter ni pellets, grower pellets, na kama nitatumia finish hapo baadaye basi nitatumia pellets. Situmii mash. Mash inaisha haraka, inapotea kwenye vinyesi vya kuku, inapotea na upepo, ni unga ujue ule. Kwa hiyo ile itakusumbua sana, na ndio maana mimi huwa sipendi kuitumia. Sawa ndugu zanguni. Wengine wanauliza utaingiza lini kuku? Nitaingiza kuku pale nikishamaliza shughuli zote ambazo nimezipanga kabla mwaka haujaisha, niwe nimeshazikamilisha. Unajua unapoanza mwaka lazima upange malengo yako. Mwaka huu nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Kwa hiyo unapokaribia kumaliza mwaka, hakikisha checklist yako umeona nini umefanikiwa kufanya katika mwaka wako, nini hujafanikiwa. Sasa katika vitu ambavyo nilivipanga lazima nivifanye ndani ya mwaka huu ni pamoja na haya ambayo sasa ndo nashughulika nayo: kisima cha samaki, kumtengenezea mama yangu mazingira, kupanda minazi shambani kwangu, kupanda kwa mama yangu, kupanda kwenye mji wangu wa Songea pia, maana nami nina mji wangu kule. Kwa hiyo hivyo vitu lazima nivifanye ndani ya mwezi wa 11, mwishoni 11, mwezi wa 12. Napoingia Januari tayari nimeshamaliza kufanya hivyo vitu vyote. Ninaanza na checklist mpya kwenye mwaka unaofuata wa 24, Mungu akitujalia uzima. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa sasa siwezi kusema, siwezi kuingiza vifaranga, mwezi uko bize. Mwezi huu tunalima mpunga. Sasa ndo tunakabiliana na mpunga, kukatua, kubonda, yani kumwaga mpunga kwa matrekta au kwa mkono. Kwa hiyo unakuta eka eka ni nyingi. Pesa uliyoiweka sasa ndo inaenda kufanya kazi. Kwa hiyo lazima nijipange vizuri. Hapo mwakani labda nitaingiza vifaranga. Kwa sasa siwezi kuingiza, nina kazi nyingi. Nina mashamba Songea mahindi, nina mashamba ya minazi, lakini nina mashamba ya mpunga hapa, lakini nina kumsaidia mama yangu pale nyumbani. Kwa hiyo lazima nijipange vizuri. Kumbuka kuna watoto ada. Kwa hiyo unaona mambo ni mengi, mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo nitaingiza, lakini sio leo. Kama nilivyosema, hilo halinizuii mimi kuwapa nyinyi majibu, halinizuii mimi kuwajibu, kuwapa mahitaji yenu ya msingi. Uliza swali la ufugaji, nitakujibu chochote unachotaka. Kuna mtu aliniuliza, nimeingiza vifaranga wangu wana wiki 2. Wale vifaranga naomba niwachukue video nikurushie ili uniambie ni wapi nimekosea au hapa ni wapi nimepatia. Nikamwambia hiyo kazi waga siifanyi. Siifanyagi hiyo kazi. Ukishaingiza vifaranga, we deal na vifaranga. Kama wana changamoto, sikiliza clip zangu zile zikusaidie kwenda nao vifaranga. Alafu kama ana changamoto, mwite daktari bandani. Bandani ukimleta daktari atakusaidia vitu vingi sana, pengine tofauti na wewe ulivyofikiria. Atakusaidia sana daktari ukimleta bandani. Na ndio maana nikamwambia kwamba mimi sina msaada wowote zaidi ya hapo, isipokuwa wewe endelea kufuatilia video zangu. Soma video za broiler, ziko nyingi sana huko chini. We pandisha juu, pandisha juu mpaka uzipate video za broiler wa wiki moja, wa wiki mbili, wanakulaje, wanakunywaje dawa, wanapataje chanjo. We fuatilia hizo, utapata majibu yako yote, wala usiwe na wasiwasi. Na uondoe hofu. Ukiwa na hofu, kuku wako watashambuliwa. Unajua hofu sio nzuri, hata Mungu ameikataa hofu. Kwa hiyo ukiwa na hofu hautawaendesha vizuri kuku wako. Lakini ukiwa uko vizuri, kuku wako watakwenda vizuri. Kwa hiyo wewe endelea tu kufuatilia hayo masomo, yatakusaidia sana ili wewe uweze kufanikiwa kufikisha kuku wako mwisho. Usijali, usiwe na wasiwasi. Sikiliza tu hizo clip, zitakusaidia sana. Ukitaka mimi nianze na wewe mpaka mwisho, yani unaingiza vifaranga, sasa tunawapa hiki, sasa hiki, sasa lazima ulipie. Si unajua na mimi hapa natumia pesa jamani. Tu tunaelewana vizuri jamani. Hapa pia natumia pesa nyingi. Yaani pesa nyingi nataka nikwambie, na sijaanza kulipwa na YouTube bado. Hilo usisahau. Kwa hiyo na wanaonifanya nipo na YouTube ni wewe, ukiendelea kuview video zangu, kusubscribe na nini, kucomment nini, wewe ndio utanipa vigezo vya mimi kulipwa. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kujiengage na shughuli nyingi sana mpaka za kwako binafsi bure. Hapana, elimu zote zinatolewa kwa pesa kwa kweli. Mimi natoa tu bure. Wewe nenda kasikilize video, lakini ukitaka niende na wewe sambamba, lazima kwanza ulipe ada alafu ndo nianze na wewe. Sawa jamani? Tunaelewana wapenzi wangu. Mimi nawapenda sana na ndio maana nawajali. Mwingine akaniuliza, madam, kwani vifaranga 100 wanakula chakula kiasi gani? Jamani, kama ni broiler wanakula mfuko wa starter mmoja, Alafu wanakula grower zile 4 mpaka wanaingia sokoni na unawauza wanaisha. Kwa hiyo ni mifuko 5. Kwangu mimi ndo nalisha 5, ndio maana unaona mikuku yangu ni mikubwa, imejaa na haina shida sokoni. So kama unataka kupata bidhaa nzuri, basi fuga vizuri, usiwe mbaili wa chakula. Mlishe vizuri huyo kuku, gharamia chakula ili upate soko zuri na ujenge tabia ya, yani uwajenge wateja wako wajijenge kwako, wajiwekee mizizi kwako, kwamba usipokuwa wewe na kuku wanaugua wateja wako. Kwa sababu unafuga vizuri, mteja halalamiki, anaona kabisa sahihi kabisa kwa ile bei wewe unamuuzia. Kwa hiyo mimi nalisha starter moja tu kwa broiler 200, kwa broiler 100, starter moja wanakula wiki 2 kasoro. Baada ya hapo ni grower mpaka naingiza sokoni. Mimi silishi finisher. Silishi finisher kwa sababu niliwahi sikuona ina matokeo mazuri. Niliona tu haina, yani sioni tofauti kati ya yenyewe na grower. Naona tu afadhali tuniache na grower basi tunaendelea. Tunaelewana jamani? Sijui kama nitakumbuka swali nyingine ambalo niliulizwa. Nakushukuru sana Fani ambaye umenishauri kwamba wale vifaranga wa nguruwe niwatandikie maranda ili kuondoa ule ubaridi ubaridi wasiupate sana kwa ajili ya nimonia. Nimefanya hivyo, nimechukua hatua na hivi sasa gari imeenda kufuatilia maranda. Kama tutapata, ninayo ya mpunga, naogopa kwa sababu wale wanakula kwa pua hivi hivi. Naogopa yale yatawapalia alafu nitapoteza vifaranga. Kwa hiyo nimeagiza gari iende ikatafute maranda ya mbao. Nikifanikiwa kupata nitakuonyesha. Asante sana, Mungu akubariki kwa ushauri wako, nimeupokea na nimeanza kufanyia kazi. Mwingine akasema, mbona makuku yako yanakuwa manene, unayalisha unayachanganyia nini? Yani booster gani? Mimi situmii booster. Mimi ni mwiko kwangu kutumia booster. Situmii makemiko ya aina yoyote zaidi ya chanjo zile na dawa zao za msingi basi. Situmii booster. Na wewe sikushauri kutumia booster. Kama ni mfanyabiashara mzuri na unamuomba Mungu akujalie biashara yako ifanye vizuri sokoni, usitumie booster kwa sababu ni watu wanaenda kula. Usiwaumize watu. Usiwaumize watu. Kama ni pesa, fanya hivyo ninavyofanya, utazipata tu. Kila mwezi unaweza kuingiza kuku. Kila mwezi unaweza kuingiza kuku. Fanya tu hivyo. Kwa hiyo usitumie booster. Mimi situmii booster na sina maelezo juu ya booster kwa sababu sio mtumiaji. Nasikia sio kuna booster ya nguruwe ndo wanawapa kuku. Mimi sifanyi hiyo kazi. Hata nguruwe wenyewe siwapagi mabooster. Alafu wengine wananiambia kuna molasses zipo hapa tunazo kibao kiwanda cha sukari, lakini mimi situmiagi. Situmia kabisa. Mimi siwezi kukuambia kitu ambacho sijakifanya. Nitakwambia kitu ambacho nimekifanya na nimeona faida yake na hasara yake nitakwambia pia. Kwa hiyo hiyo sijaitumia, ipo lakini sijaitumia. Wapo wanaoitumia. Mimi kwangu hapana. Nimekujibu eh? Asante. Nawapenda sana. Jumapili njema na Mungu awabariki. Ciao.